Ni hapa hapa Tabora, na msimamizi aliteuliwa alikuwa na wao walikuwa ni muunganiko wa wasimamizi kama watatu, TIDA ya JV ni joint venture. Kwa hiyo nia alikuwa ni kufundishana kazi, na katika moja ya kazi ambazo zilitakiwa kufanyika ilikuwa ni kuwafundisha hawa wakandarasi wa Kitanzania jinsi ya kuendesha miradi kitaalamu. Kwa hiyo tulikuwa tunaainisha maeneo ambayo mkandarasi ana shida, tunamweleza yule mshauri, anawafundisha hawa kabla ya kufanya kikao cha kila mwezi. Walikuwa wanaanza kwanza kufunzwa wao wenyewe wakandarasi. Kwa hiyo ndio kazi tuliyokuwa tukifanya. Hiyo kazi imefanyika, hatujafanya evaluation kama kweli hawa makandarasi wameelewa, lakini tunafikiri wamejifunza kitu. Kwa hiyo kazi ya mradi huu ulikuwa na kilomita 28 ndani ya mwezi huu, lakini nimeona mkandarasi ameomba mpaka mwezi huu tarehe 25. Lakini kimsingi kazi zile kubwa za mradi zimekamilika kama zilivyopangwa. Matatizo tuliyokutana nayo ni kuchelewesha kwa mradi, hasa hasa ilitokana na serikali kuchelewa kumlipa huyu mkandarasi. Mpaka sasa hivi anadai kama bilioni 4.5 za mwisho.
Tumefanya ziara hii maalum kuangalia, sio kwamba tulikuwa hatupiti barabara hii, tunapita, lakini leo ni maalum. Kwa nafikiri ni tuseme mambo manne. Kwanza nipongeze serikali kwa kuwatumia wazawa wa makandarasi wazawa na kuwaimarisha, na hasa wale wa mkoa wetu. Pongeze sana juhudi hizo zifanyike ili angalau kazi za ndani ya mkoa wetu basi angalau zifanywe na wazawa wa mkoa wetu ambao naamini ajira zao zitatumika vile vile wazawa, na manufaa mengi yanaweza yakapatikana kwa mkoa wetu hasa kwa kuwatumia wakandarasi ya wazawa. Lakini salamu zangu kwa wakandarasi wazawa na mambo matatu. Kwanza ni kujenga heshima yenu kwamba mmeheshimiwa na serikali yenu na chama kiko tayari kuwasimamia ili heshima hiyo muendelee, lakini mfanye mambo matatu kwa uangalifu sana: uaminifu wa kazi, kazi iwe bora, kwa sababu hata kama mzawa, kama kazi ya ovyo, basi hakuna atakaye kusapoti. Kwa hiyo kazi, ubora wa kazi ni jambo muhimu. Lakini la pili ni muda wa kazi. Muda nalo ni la kuzingatia. Hii barabara imechelewa sana, pamoja na kasoro hizo ndogo ndogo, lakini muda wa kazi ni muhimu sana. Muda wa kazi nao unasaidia kwamba tufanye kazi kwa muda mzuri. Lakini la tatu ni gharama, ni kuangalia unafuu wa gharama, kwa sababu wazawa kwa mfano waliojifanyia vifaa kama Samota na wenzake wale kina Anam, maana yake vifaa vyao viko mkoani kwetu. Kwa ile gharama ya upelekaji wa vifaa kwenye site itakuwa ndogo kulikoni kumpa Mchina ambaye yuko Dar es Salaam na vifaa vyake. Kwa hiyo nayo inaweza ikatusaidia kile kidogo kinachobaki basi kikasaidia kwa miradi mingine ya kimaendeleo katika mkoa wetu. Lakini la mwisho niombe serikali, mkuu wa mkoa, tusimamie kuwalipa hawa wazawa kazi zao wanazofanya, kwa sababu kwanza ni mitaji yao ni midogo, lakini vile vile ndio kazi zenyewe hizo ambazo wanafundishwa. Sasa kama mwanafunzi anafuzwa alafu anakosa tena kiwango cha malipo yake halali, atakuwa hana nguvu ya kuomba miradi mingine. Kwa hiyo serikali tusimamie hilo, na sisi tuko tayari kusaidia katika hilo, kuhakikisha wanalipwa malipo yao kulingana na kazi zao walizozifanya. Lakini niwaombe mwisho, nikuombe TANROADS na serikali, mkuu wa mkoa kwa jumla, bado sisi kama chama mkoani tunasisitiza kazi zozote zilizopo ndani ya mkoa wetu wazawa waangaliwe kwanza. Wazawa waangaliwe kwanza kupewa kazi hizo ili ziweze kunufaika. Na mimi wazawa kama nilivyosema, na waomba hayo mambo matatu wazingatie: ubora wa kazi, muda wa kazi na kupunguza gharama za kazi mikoa mingine kulingana na sifa za mkoa wetu. Nakushukuru na usimamizi wako mheshimiwa. Lakini mimi na jambo moja tu ambalo nililisema bado mkuu kwenye kikao kile cha barabara, na leo nalirudia. Tuendeleze hamasa ya kuwahimilisha wananchi wetu kutunza alama za barabarani. Hilo bado mimi sijaridhika na hali tunayofanya. Tuwashirikishe wote, chama, wilaya, kata, matawi, vitongoji, mabalozi, wenyeviti wa mitaa, ili wote tuwe askari wa kulinda mali Yetu ya kijamii, kwa sababu leo mabango hayo yamewekwa, kesho linatolewa lingine, hata thamani haifanyiki. Bango linajengwa kwa gharama kubwa, lakini mtu anatoa kwenda kulitumia tu sifuria la 5,000 au 6,000. Katika hilo bado tunasisitiza na chama tutasimama imara kuhakikisha kwamba alama za barabarani zinatunzwa, na wale wote wanaochezea alama za barabarani basi wachukuliwe hatua zinazostahili. Baada ya maelezo hayo, tunawashukuru. Naomba tuendelee na mradi.
Chama cha Mapinduzi mkoa na kamati ya CCM mkoa ambapo mimi ni mjumbe, nitumie fursa hii kwanza kuendelea tujipongeze kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya ya kukagua miradi. Tumekuwa Igunga jana, tumekuwa Nzega, tumekagua miradi mizuri na leo tuko hapa Urambo tunaelekea Kaliua. Mimi niseme kwa kweli mnakiheshimisha chama chetu, mnamheshimisha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na nchi yetu ya Tanzania, kwamba chama kiongozi kwa taifa letu la Tanzania kinaonesha kwa nini ni chama bora, kwamba kinajitambua, kinatekeleza yale maono ambayo kimsingi serikali ambayo inatokana na chama hiki inayasimamia. Mimi niseme tu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa mkoa wetu wa Tabora analeta fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, sio tu barabara, reli, uwanja wa ndege, ameleta fedha. Ni kuhakikisha kwamba Tabora inakuwa habu ya usafiri na usafirishaji katika huu ukanda wa magharibi, lakini pia ukanda wa maziwa makuu. Na kazi zinafanyika vizuri, TANROADS wanafanya kazi nzuri, TARURA wanajitahidi, lakini mimi kwa sababu tuko na TANROADS hapa niwapongeze sana kwa mkoa wetu, wana barabara zenye urefu wa takriban kilomita 2173.73. Huu ni mtandao mkubwa, lakini wameendelea kusimamia kazi zao kwa weledi, nidhamu kubwa, na tunaona matokeo makubwa sana. Mimi nimefarijika kwamba hii barabara kutoka Urambo kwenda Kaliua kilomita 28 ambayo kimsingi uwekezaji wake ni zaidi ya bilioni 30 imefanyika kwa ubora na kwa wakati, lakini zaidi nimefurahishwa sana na ile capacity building component ambayo imejitokeza katika huu mradi, kwamba tunatekeleza mradi lakini wakati huo huo tunajenga uwezo wa makandarasi wazawa. Hiki ni kitu cha kipekee sana na ni uzalendo mkubwa sana, kwamba wakati unatekeleza programu, wakati huo huo unatengeneza uwezo wa wakandarasi wa ndani ili wawe na weledi na ujuzi mkubwa wa kuchukua kazi hizi. Na mimi niendelee kusisitiza kwamba kimsingi tunahitaji ifike wakati sasa wakandarasi wa ndani waweze kufanya kazi zenye taswira ya kitaifa na kimataifa, kazi ambazo mtu yoyote kutoka ndani ya jumuiya ya kimataifa akiziona asione dosari yoyote ile, zikubalike. Na mimi naona trend yetu ni nzuri, tuendelee kuyasimamia hayo. Niseme tu kwamba swala hili lazima liendelee kuwa shirikishi. Tushirikishe hao wakandarasi wa ndani, lakini tushirikishe wananchi. Wananchi wana roho kubwa sana katika swala zima la uendelevu wa hii miradi, especially ulinzi, kwa sababu tunalo jeshi la polisi lakini hawatoshi. Lazima tuendelee kuwashirikisha wananchi katika ulinzi wa hizi barabara, kuona kwamba zinatumika kwa tija ya muda mrefu kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Mimi niendelee kuwashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa mnazozifanya, lakini wa TANROADS kwa kazi kubwa ya kupigiwa mfano mnayofanya ndani ya mkoa wetu na ndani ya taifa la Tanzania. Mungu atubariki sana. Asanteni sana.
Kutoka kampuni ya Samota Limited kutoka Nzega, ni mmoja katika wakurugenzi wa kampuni ya Samota.
Unauzungumziaje huu mradi wa ujenzi wa barabara hii?
Huu mradi kiufupi, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutupa fursa hii wakandarasi wazawa kuweza kujifunza capacity building ya mradi huu wa kilomita 28. Tumejifunza mengi, tuna uzoefu wa kutosha kwa hivi sasa. Tunaomba serikali tena ituamini, itupe mradi mwingine tena. Huo mwingine utakuwa sio wa majaribio, huo utakuwa wa kufanya moja kwa moja bila matatizo yoyote. Changamoto zilikuwa nyingi na hivi sasa Tumeshakuwa ni waelewa, tunaomba serikali itukumbuke tena, na tunaishukuru sana serikali kwa kutupa awamu hii. Na labda kitu cha kuzingatia kuongezea hapo, tunapokuwa kwenye competition ya miradi kama hii, serikali mahususi kabisa iweke kabisa kwamba wazawa wapewe kipaumbele kwenye miradi, kwa sababu sisi kushindana na Wachina ni vigumu sana. Wenzetu wana uwezo, wana capital kubwa, na kushindana nao ni shida sana. Bora itengwe miradi ya kiwango fulani kwa ajili ya wazawa.
Kitu gani kikubwa kabisa ambacho umejifunza ambacho unaona kwamba kitakusaidia sasa kutekeleza miradi mingine mikubwa mikubwa kwa siku za usoni?
Miradi, vitu tulivyojifunza ni vingi, lakini baadhi ya vitu ni planning ya kazi, planning ya mashine, resources za kazi, watu, rasilimali kazi za watu. Yani kikubwa uwe na vitendea kazi na watu wazoefu wa kujua kazi hii na planning ya kazi ni vitu very important katika kazi, kutekeleza kazi zetu. Kuna mambo, changamoto ziko nyingi, lakini tumejifunza mambo mengi sana.
Asante.
Nafanya mengi, chama kinafanya mengi, chama oh. Hii ilani ya chama, ilani ya chama oh. Oh, chama gani kiboko? Achagua, chagua, chagua, achagua Chama cha Mapinduzi, achagua, oh, chagua, achagua. Oh, Magufuli ananguruma, mwenyekiti ananguruma, baba ananguruma, John Pombe ana ona ni kiboko.
CCM, CCM,